Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewataka wananchi kisiwani Pemba kuondoa tofauti zao za kiitikadi na kushirikiana katika kuijenga Pemba yenye umoja, amani, maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Tujiunge na Omar Ahmed Mcheju kwa taarifa zaidi.
Inazungumzwa dunia nzima. Kwa Kiswahili chingine ni talk of the town.
Hutubia mkutano mkubwa wa hadhara wa mikoa miwili ya Pemba na kuwashukuru wananchi kwa kumchagua kuwa rais katika uchaguzi mkuu uliopita, mkutano uliofanyika katika uwanja wa Gombani ya Kale. Dr. Magufuli amewasisitiza kudumisha amani na kuwaonya wanaojaribu kutaka kuvunja amani ya nchi kwamba serikali yake haitawavumilia.
Atakapojaribu kuchezea amani, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, atacheza yeye tena mchezo ambao haujui hata namna ya kucheza. Ni lazima tufike mahali Watanzania tuambizane ukweli. Watanzania wamechoka na giriba za ovyo ovyo. Watanzania wanahitaji maendeleo. Watanzania wanataka kwenda mbele. Na maendeleo katika definition ninayoijua mimi hayana chama. Uwe CUF unahitaji maendeleo, uwe CCM unahitaji maendeleo, uwe Chadema unahitaji maendeleo, hata ukiwa huna chama unahitaji maendeleo.
Dr. Magufuli amesema uchumi wa nchi unategemea uwekezaji katika sekta ya viwanda ambavyo vina fursa kubwa ya kuwapatia vijana wengi ajira na uwekezaji utawezekana iwapo amani itaendelea kudumu nchini.
Wawekezaji waje wajenge viwanda vya samaki hapa. Ukijenga kiwanda cha samaki hapa, vijana hawa bila kujali vyama vyao watapata ajira. Samaki tutawapata kwa bei nzuri. Serikali ya Dr. Shein itauza hiyo minofu, italiwa mpaka Japani, italiwa mpaka Ulaya, itapata mapato.
Mapema akimkaribisha Rais Magufuli, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameahidi kuwa serikali anayoiongoza itaendelea kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwaletea maendeleo wananchi.
Tuko pamoja nawe. Mimi nataka niseme tena leo kwamba nitaendelea kushirikiana na wewe kwa nguvu zangu zote ili tuimarishe muungano wetu. Tumeanza vizuri.
Mimi ni Omar Ahmed Mcheju wa Shirika la Utangazaji Zanzibar.